Ufundi, ujuzi na mbinu za soka zilizojaa kwenye kichwa cha Mhispaniola Josep Guardiola vilipelekea ulimwengu wa soka kuamini kuwa makocha wenye vipara wanalijua boli kwelikweli, na hii ni kutokana na ufalme aliouonesha mkufunzi huyo katika vilabu vyote alivyopitia, kuanzia Barcelona kule Uhispania, Ujerumani kwa the Bavarians na sasa kwenye timu ya mashabiki wa kizazi kipya Afrika, yani Manchester City. Ujuzi ambao Pep alisafiri zaidi ya miles 3000 akiwa angani, masaa zaidi ya 13 kutoka Barcelona, Hispania hadi Buenos Aires, Argentina, ili kuuchota kwenye kisima kilichokuwa kimejaa ujuzi huo, yaani kwa mzee Marcelo Bielsa ambaye alimpitisha Pep kwenye mifumo zaidi ya 10 na mbinu zisizopungua 1000, huku wakiwachambua makocha nguli duniani kuanzia Carlo Ancelotti, Arrigo Sacchi na Marcelo Lippi. Na hapo ndipo safari ya kutesa kwenye ulimwengu wa kabumbu kwa Pep Guardiola ilianza, huku akifundisha soka safi na la kuvutia lililowatesa wakufunzi wengi barani Ulaya, na hata alipokutana na mkufunzi wake Marcelo Bielsa pale katika La Liga alimtungua mara mbili akiwa na Atletico Bilbao yake. Pep Guardiola akawa ni kitabu kilichovutia kukisoma kwenye soka, kwani alipitia nyakati zilizotukuka kwenye karia yake akitoa mataji kuanzia La Liga, Bundesliga na hata EPL. Ukiachilia mbali nyakati ngumu alizopitia kuusaka ubingwa wa Ulaya kwa muda mrefu akiwa na Manchester City, hali iliyohusianishwa na kile kilichoitwa The African Shaman's Curse, yani laana ya Kiafrika, ambayo Dimitri Seluk aliyekuwa wakala wa mchezaji Yaya Toure alisema mwaka 2018, ingawa baadaye Juni 10, 2023 Pep alitoa ubingwa wa Ulaya akiwa na City, huku Dimitri akijinasibu kuiondoa laana hiyo muda mfupi kabla ya Pep na City kutoa taji hilo. Lakini maisha ya soka ya Pep kama mkufunzi yamekuwa ni ya mateso kwa wapinzani wake na kicheko kwa upande wake. Msimu wa 2024-2025 umekuwa ni mchungu kwa Pep Guardiola, akiandikisha rekodi mbovu tangu aanze kufundisha soka la kulipwa kwa kupoteza michezo mitano mfululizo na kushindwa kupata ushindi kwenye michezo 6 mfululizo. Yawezekana hiki kikawa ni kipindi kigumu na kibaya zaidi kuliko hata kulisubiri taji la ligi ya mabingwa Ulaya kwa muda mrefu. Wazungu wana msemo wao kuwa form is temporary but class is permanent. Tutarajie kumuona Pep Guardiola na Man City yake wakirejea kwenye ubora wao tena mara baada ya nyota wao kadhaa kurejea. Jumapili hii atakutana na kipara mwenzie Arne Slot na Liverpool yake ya moto pale Anfield. Je, atazindukia Anfield ama jahazi litaendelea kuzama? Tusubiri na kuona. Mimi ni Filbert Crispin Fisesal 99.